Mtazamaji wa Global TV, kwa udhamini mkubwa wa gazeti la Sports Extra ambalo linatoka kila siku ya Jumapili kuziba pengo la magazeti yote yanatoka kwa siku hiyo ya kimichezo. Kwa shilingi 500 yako utapata habari mbalimbali za kimichezo za kimataifa na za kitaifa pamoja na burudani mbalimbali. Hii ndio inatuzamini, gazeti hilo ndio linatudhamini sisi kufanya kipindi hichi cha Mahakama ya Wananchi kupitia Global TV. Leo hii wananchi wanaenda kuhukumu kile kilichotokea, kinachoendelea kuzungumzwa kuhusiana na Cyprian Musiba, kama sio Msiba, na Mheshimiwa Joseph Selasini, mbunge huyu wa Rombo. Joseph Selasini anasema kwamba Musiba anapata nguvu na mamlaka wapi ya kuwajibu au kuongelea vibaya viongozi wa upinzani, wakati yeye Musiba yeye anasema kwamba ana mamlaka kikatiba ya kukosoa na kuilinda amani na kusifia yale mazuri yanayofanyika katika serikali hii. Niko na brother hapa, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Leo hii wewe unakuwa tena hakimu katika Mahakama ya Wananchi. Kati ya Selasini na Musiba ni nani ambaye unaona yuko sahihi?
Mimi nadhani 30 yuko vizuri. Anachokiongea ni sawa, maanake kumkosoa mtu katika swala la kikatiba inatakiwa liwe kwa maandishi ambayo yako pia kikatiba, kwa kufuata ngazi husika za kisheria, ili ujue kwa kitu ya kwanza, mtu unayemkosoa ni mtu wa eneo lako, ni kiongozi wako, ulimchagua kwa ajili ya vitu fulani na atekelezi pale, ni rahisi sana kumkosoa. Kwa mfano wewe unaweza kumkosoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maandishi, lakini si kwa hadharani, kwenda kwa viongozi au katika ngazi zote zinavyohitajika, maana ni rais wa taifa. Kwa kwamba ukisema kwa viongozi wa upinzani, wale ni wabunge, wale ni wabunge, wana majimbo yao.
Wana majimbo yao. Sasa yeye Musiba anaongea kama mwananchi wa kawaida. Kosa lake hapa ni lipi?
Kosa lipo. Wewe huko Arusha huwezi kuwasemea wakazi wa Kigoma. Wakazi wa Kigoma kule wanajieleza. Wewe huko Arusha, kero yako wenda ni maji. Kigoma unajua wenda changamoto yao ni umeme. Sasa wewe unadhani kwa issue ya kawaida tu inaweza ikakupeleka? Kwa kwamba unaweza kusema huyu Cyprian Musiba kuna kitu kiko nyuma yake.
Maneno yake na matamshi yake, namna anavyozungumza, unahisi anamaanisha nini au kuna kipi ambacho kipo nyuma yake kama ulivyoongea?
Mimi nahisi kuna kitu ambacho kiko nyuma yake kwa sababu moja. Kama ni viongozi wapo aina nyingi. Kuna viongozi wa chama tawala, kuna viongozi wa upinzani. Target yake imelenga viongozi wa upinzani. Na siku zote tunajua upinzani ni watu wanaoleta hisia au changamoto katika serikali kuu kwa ajili ya kufanya maboresho. Yeye kama alihitaji kujua changamoto au kuwakosoa viongozi wa upinzani, akumbuke hawa hawana madaraka. Badala yake sasa angetakiwa kuikosoa serikali.
Lakini anahoji kwamba kuna matumizi sijui ya ruzuku ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo imeonekana haiko sawa.
Yupo msajili wa vyama, sio yeye.
Kwa hiyo sio yeye.
Yeye kama anaweza atuonyeshe kadi ya wanachama na mwisho wa kulipia chama chake au kukichangia, na zile ruzuku je, alizifuatilia katika ubao ambao uko sahihi? Sawa. Na akishafanya hilo kwamba ana uwezo wa kusema, na kama issue ni ruzuku ya chama, aende kwenye chama chake, iwe ni CT, iwe ni CCR, akaulize zile ruzuku za chama chake. Huwezi kuongea kitu kama huna evidence ya chochote. Kwa kwamba watu kama hawa ambao wapo katika kulichafua taifa, hawa watu mimi ndio nasema washughulikiwe.
Sasa washughulikiwe. Sasa wewe tunakupa mamlaka kama hakimu wa Mahakama ya Wananchi kwa siku ya leo.
Washughulikiwe.
Mshughulikie yoyote kati ya hawa wawili. Unatoa hukumu ipi na upande upi?
Mimi nadhani Musiba anatakiwa ashughulikiwe, iwe fundisho. Na kama ikiwezekana sheria zetu kubadilika, tukachukua hata kidogo tukawa tunaiga nani China. Huyu mtu ambao anagusa mihimili ya serikali ni lazima anyongwe. Huyu ni mhujumu uchumi
Kwa hiyo hukumu yako hii imepita hivyo.
kabisa.
Sasa mimi sina la kuongeza. Anapotoa hukumu hakimu, sisi wengine tunabakia kuwa wasikilizaji na watekelezaji wa ile hukumu yake. Nikushukuru sana brother.
Asante sana.
Viongozi wowote wa upinzani au wa serikali. Lakini yeye Musiba anasema kikatiba na mamlaka ya kukosoa kwa sababu yeye ni mzalendo wa kwanza Tanzania. Brother, unamfahamu Cyprian Musiba?
Swala na mimi nakuuliza kwanza, kwa nini umefunga maski?
Mimi nimefunga hii ni identity ya kipindi tu.
Pana, tuoneane sura wote kama tunavyoongea.
Tuonekane sawa.
Toa na wewe kitambaa kwanza.
Sasa itakuwa sio ya mahakama ya wananchi. Tafsiri ya kufunga hivi mimi ni kwamba sitakiwi kuongeza chochote mimi. Ila nyinyi wananchi wa kawaida ndio mna mamlaka ya kuamua au ya kuelezea kile ambacho tunakuwa tunakijadili kwa siku husika.
Swala kuu ulikuwa unaulizia ni nini?
Swala kuu nauliza hivi, mbunge Joseph Selasini anasema kwamba Cyprian Musiba yeye kama mwananchi wa kawaida anakosea kuwakosoa viongozi wa upinzani Na kauli zake wakati mwingine sio za kistaarabu. Lakini yeye Musiba anasema yeye ni mwananchi wa kawaida, ana haki ya kuongea kwa sababu katiba inampa mamlaka ya kuongea. Je, sisi wananchi wa kawaida tunazungumziaje hili swala?
Swala ni kwamba hata ukiwa raia mwema wa kawaida, unapotaka kutoa maoni yako au unapotaka kuongelea kitu, kwanza tuwe na ustaarabu na uzalendo. Ndio jambo la msingi. La pili, Musiba kwa aliyoyanena hayuko pia sahihi. Sasa hivi tayari kila kiongozi yuko madarakani. Angeongelea utendaji wa mtu kama sio sahihi, angeongea kwa kufata taratibu za nchi.
Okay.
Na la pili, la tatu, kama anavyosema, angekuwa yeye rais au angekuwa kiongozi wa chama chochote, angeweza kuyatenda yale yanayostahili. Lakini jambo la msingi na la kweli, hakuna mwanadamu unaweza mtendea 100 kwa 100 katika nchi yetu ya Tanzania, na hakuna mwanadamu unaweza kumridhisha.
Okay, ukiwa kama mtu ambaye tumekupa nafasi ya leo kuwa katika mahakama ya wananchi, kauli anazozitumia Musiba kufikisha ujumbe wake kwa wale aliowalenga, unahisi ziko sahihi, ni za kistaarabu, zina staha?
Haziko sahihi. Kama angekuwa raia mwema, asingeweka mambo ya vyama, tayari na yeye anaonekana ni mwanasiasa.
Kuna waandishi wa habari nao huwa wanapenda kwenda kumsikiliza na kuchukua habari kutoka kwao. Unahisi uweredi wao juu ya habari nao ukoje?
Ni moja ya kuweka tu, sijui ni kwambeje, naona ni moja ya kuweza kutangaza tu kipindi na kipindi kionekane kwamba kiko sahihi na watu waweze kusikiliza, lakini ukifuatilia sana halina jambo la msingi, kwa sababu kama tulishaundiwa bunge la wananchi na watu wakaruhusiwa kwenda bungeni pia kusikiliza mada na nini kinachoongelewa.
Malengo ya Musiba kama mwananchi wa kawaida tunahisi ni nini? Musiba anahitaji nini labda kwa nchi hii? Ni amani anayoizungumzia, eh?
Anahitaji kiki, anahitaji kiki.
Anahitaji kiki.
Yeah.
Okay, wewe ukiwa kama hakimu wa mahakama ya wananchi kwa siku ya leo unamwambia nini Musiba anatutazama kupitia Global TV?
Kwa sasa hivi aache viongozi wafanye kazi, haina sababu ya kuweka propaganda tena ya mambo ya vyama.
Okay, nikushukuru sana brother.
Unadhani Musiba ni nani kwenye nchi hii? Kwa sababu Musiba ngoja, Musiba angekuwa labda ni mtu mwingine wa kawaida kama ungezungumza, yaani angekuwa labda tuseme tu labda angekuwa upande wa pili, kuna jinsi angeshughulikiwa tofauti na alivyo hivi sasa.
Siwezi jua ni nani kwa sababu sijamfuatilia. Hata sasa hivi anavyoongea, nadhani kwa serikali iliyoko madarakani bado tu wanaendelea kumsikiliza na kuwatajua nini watakachokifanya. Kwa sababu design kama anayoitumia, watu wakienda wengine upande wake, wengine wakaenda upande mwingine, ni moja ya kutengeneza vurugu fulani.
Sasa yeye anasema kwamba anataka Tanzania iwe na amani, yote anayoongea ni kwa sababu
Rais alishayaongea hayo na ndio maana tunaye amani. Ingekuwa hamna amani, rais toka ameingia madarakani anatenda yale wananchi tulikuwa tunayataka.
kwa hiyo kauli zake Musiba zinaashiria kweli anataka amani.
Hazina maana yoyote, hazina maana kwa sababu sio kipindi ya kampeni. Angeongea maneno sio anaweka mambo ya kampeni na kutaja vyama.
Kwa ungepewa rungu kama hakimu wa mahakama ya wananchi ungemtia adhabu huyu.
Singeweza kumpa adhabu, tungempa warning kwamba asiendelee kuongea na hana sababu ya kuongea chochote tena, kwa sababu serikali iliyoko madarakani inayatenda yale wananchi tulikuwa tunayataka.
Okay, shukrani sana. Jamani, mahakama ya wananchi leo ipo katika jiji la Arusha na wakazi wa Arusha ndio wataenda kutoa hukumu ya hichi ambacho kinaendelea kati ya mbunge Joseph 30 pamoja na huyu Cyprian Musiba. Wananiita Mtanzania. Kuna
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.